Juma, vipi?
Poa, alhamdulillah.
Uko poa? Ofisini kwako, mpaka ofisini kwako tumekuja. Michongo inaendelea.
Mwenyezi Mungu anajalia, tumekuja kuweka mambo sawa na kila kitu.
Kuelekea sikukuu kuna nini hasa mmewaandalia watazamaji wenu?
Vitu vingi, vitu vingi, tutatoa zawadi kwa wasikilizaji wa Mashamsham, pia tutafanya vitu vingi sana huko mbeleni. Watege tu sikio Mashamsham.
Umemwakilisha Dida, sijamuona hapa, yuko wapi?
Dida yupo safari, amesafiri.
Nimekuwa pia kweli watu wa kupokezana pokezana, akisafiri huyu anarudi, anasafiri huyu na nini. Safari zimekuwa ni nyingi sana.
Sisi kwetu ruksa kusafiri, mradi tuenda kutafuta riziki. Bosi wetu alishakwambia msitegemee mshahara peke yake. Kwa hiyo ambaye mtu akipata connection ya kwenda kutafuta hela, basi ruksa apewe ruhusa aende kutafuta riziki.
Mbali na hawa DSTV kuwaunganisha nyie kutoa zawadi, wewe pia umejipanga kutoa nini kwa watu ambao wanakufuatilia, mashabiki zako pia, kuna chochote?
Umbea wa kutosha, kwa sababu wao wamenifuatilia mimi, wananijua Juma kwa sababu ya umbea, basi nitawapa umbea wa kutosha, umbea wa Christmas na mwaka mpya, kufungia mwaka exclusive wa Bwana Simba.
Mengi bwana, kuna kubwa la kuja.
Watulie tu.
Sawa. Watu wameenda kutuwakilisha huko na watu wameongea sana. Diamond kukosa tuzo, lakini Rayvanny kuperform kwa mara ya kwanza kimekuwa ni kitu fulani hivi kizuri. Hebu zungumza kwanza, tumekosa tuzo.
Kukosa tuzo ni kawaida, kwa sababu hata hiyo tuzo yenyewe ambayo tumekosa tulishapata mbili, na tulisimama na tukatoa speech kabisa kuwashukuru kwa wote ambao walifanikisha sisi kupata tuzo. Tuna tuzo hizo MTV Mama mbili zipo kabatini. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwetu, tungepata pia tungekuwa hewala, tumekosa pia hewala, wengine nao wapate. Sio kila siku tupate sisi. Kwa hiyo sio big deal. Nani mwingine ambaye anachaguliwa kila siku kwenye categories za kuwania tuzo za kimataifa? Nani? Maana sio unacheka, labda kuna mwingine huku kachukua Mtanzania mwenzetu huyo huyo ambaye mnacheka kakosa kwamba hanayo, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa mwaka huu. Sio kila mwaka apate yeye. Ndio hapo una akili za Tanzania ilivyokuwa, akili zao mbovu. Ubongo una fungus.
Wanalishwa haya maneno kuyaongea kwa sababu wanafahamu pia.
Inawezekana wanajua, ndio mnarudi pale pale. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Diamond ana tuzo ya MTV Mama mbili tena, Alikiba ana tuzo moja ambayo tulipigia kelele, ilienda Nigeria ikarudi Tanzania. Hakuna msanii mwingine ambaye ana tuzo za MTV zaidi ya Diamond na Alikiba. Diamond mbili, Alikiba moja, hakuna mwingine. Wale wanafahamu kwamba sio kitu kigeni. Ingekuwa labda tuzo ambayo haijawahi kufika Tanzania, sawa, pale wana ruksa kucheka na nini. Wale wanafahamu wapo kwa ajili ya kutafuta matangazo, wapo kwa ajili ya kupata followers, wapo kwa ajili ya kusoma like na comment. Kwa hiyo sio vitu vya Tanzania, vitu vya kawaida.
Hatuna imani tutapata hiyo tuzo mpaka tunajitoa kwenye tuzo, kwa sababu tunasikia kuna tuzo watu wamejitoa.
Kuna wasanii ambao wapo kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania na kuna wasanii wana njaa ya kile kitu ambacho wanakifanya. Msanii unapojitangaza kimataifa, umeelewa vizuri, una nia, una kiu ya kwenda kimataifa, huwezi kutoka kwenye tuzo. Ile tuzo inakubeba, tuzo wameandaa nje ya nchi, sio ya ndani, ni ya nje ya nchi. Kwa hiyo unapokuwepo tu hata katika heshima kubwa sana kwenye nchi, unapokuwepo pale tu kwamba umewania tuzo, basi kwa wasio kufahamu pia wanataka kukuangalia huyu nani mpaka kawekwa hapa kugombania. Umeelewa vizuri? Yupo category hii, yupo na Wizkid, yupo na Diamond, yupo na nani, huyu ni nani? Kwa hiyo ile ni heshima kubwa kwako tayari. Unapojitoa, ina maana hujiamini kwa kile unachokifanya, muziki wako mbovu. Kwa mtu ambaye nimejitoa tuzo, sijui tuzo ya nini. Wewe mziki wako mbovu, mziki wako upo Instagram tu, ujiamini kwa kile unachokifanya, badilisha system ya mziki, angalia mbali, usiangalie hapa, pumbavu.
Rayvanny ameweka historia bana kuwa msanii wa kwanza Afrika perform tena sio kwenye red carpet. Perform kabisa na mastaa wengine wakimshuhudia. Kuna baadhi ya watu wameonekana kama kusupport kinafiki. Wewe umeionaje? Ni kweli wamesupport kinafiki au ni kweli support imetoka moyoni kwa Next Level President?
Vya ukweli vinaonekana. Kwanza nirudi kwa Rayvanny. Rayvanny kama Rayvanny, nimshukuru pia kwa juhudi ambazo anazozifanya. Pia nimshukuru mpenzi wake Paula pia, maana ana nyota, bila nyota maana kila kitu nyota, nyota na bahati. Umeelewa vizuri? Kuna watu wamejitahidi we kujilinganisha na Rayvanny, kumpambanisha Rayvanny, wamejiita wasanii wakubwa, wanaenda kule Marekani, wanatia aibu, wanapiga kwenye vichochoro, ukumbi wenye haujai mpaka wanasusa show. Juzi kuna nani huyo msanii wenu mnayempigania? Maana kuna msanii mnampigania lakini kutoboa atoboi, ana gundu la dunia. Kasusa show, ukumbi mzima empty. Umeelewa vizuri? Kasusa show. Rayvanny ana bahati yake, Mwenyezi Mungu kamjalia. Rayvanny hajaenda show Marekani, hana tour na hajatoa album.
Kama na kumbukumbu zangu zinaniambia sawa, ametoa EP. Umeelewa vizuri, lakini EP imempeleka mbele. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo zile ni kudra za Mwenyezi Mungu na bahati Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kwa kila kitu ni bahati na muda unapofika. Usifosi. Usijiite wewe msanii mkubwa wakati sio mkubwa. Mkubwa ba Instagram.
Followers wengi.
Wambea wakikusupport. Unajua wambea hapo hivi. Mimi napenda wambea. Wambea wanaojua ukweli. Ila wapo kwa ajili ya kukunanili wewe ujinga, wanakujaza wewe ujinga. Na wasanii baadhi yao wanaangalia sana Instagram kuliko uhalisia. Leo nikiposti nyimbo, kesho nikifanya nini? Nikiposti nyimbo, kesho kutatokea kitu gani? Ndio wanachokiangalia, hawaangalii muziki wao kuupeleka kimataifa. Hao ambao wanakaa kumsifia ujinga, wangekaa kumsifia kwenye kazi zake anazofanya, basi na imani wasanii wengi tungekuwa mbali.
Sema kina Mama Levo wanalipwa kwa ajili ya promotion na amewahusisha pia nyie.
Kina Mama Levo wapo sawa, kina Mama Levo yeye ndo mtazamo wake unamtuma hivyo na akili yake, baada akishavuta ile mambo yake alivijiti, akishavuta maana limefutuka kama tanki la maji machafu. Umeelewa vizuri, ndo akili yake inavyomtuma. Lakini sisi hatupo kwa ajili ya kumchafua mtu, sisi tupo kwa ajili ya kumsifia mtu. Sisi tupo katika hatuwezi kuacha Diamond anapondwa afu mtu na sisi tukae kimya wakati nguvu ya kujibu tunayo. Umeelewa vizuri? Angalia tu, sisi tunajivunia Diamond. Tunajivunia Diamond kwa sababu anapeperusha bendera ya Tanzania. Msanii gani ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania? Ajitokeze kifua mbele. Sasa hivi hapa. Nani ambaye kila siku anaingizwa kwenye awards kubwa kubwa za dunia? Nani?
Sasa hivi ziko 7 nazipigania nimeambiwa.
Nani? Kama sio Diamond? Tuseme la ukweli. Nani anaperform kwenye majukwaa makubwa kama hivyo? Nani anaita heshima ya nchi? Ukisema sasa hivi wasanii tunaona wasanii wanatoka huko wanakuja Tanzania, wa kwanza kutajwa nani? Tanzania, Diamond. Tutamsikia tu Diamond, Diamond, Diamond. Na hamu kufanya kumuona Diamond, kufanya kazi na Diamond. Usijiite hivyo, ndio maana nakwambia hivi jamani, wasanii punguzeni vijiti.
Nidhamu muhimu eh.
Nidhamu muhimu, heshima, laana ya mtu aliyokutoa. Na ukiangalia laana inampiga vibaya kwa sababu hata wasanii wenzake pia wamemkataa. Angalia laana inavyompiga kwa sababu laana haiji usoni, laana inakuja kwa vitendo. Wewe hujijui kama una laana.
Wanifollow wote.
Haijalishi, haijalishi. Kwanza watu wenyewe nao wamemchoka vile vile, wasanii hawampendi. Kwa hiyo akae mwenyewe, mwili katungu nyema, aende zake.
Wanasema tuzo za kununua mmekosa ndio maana mnaongea sana.
Hakuna tuzo ya kununua. Kwani miaka yote watu wanakaza kununua tuzo tu. Sisi tunakosaga tuzo. Kwa hiyo ina maana hiyo tuzo za Afrima sio na vitu gani ndio vya kununua? Ile Rayvanny kampanikisha babu. Rayvanny kampanikisha. Yaani Rayvanny kachukua mdudu wa sikio kamtia huko afu katokea huko. Umeelewa vizuri? Akili ile sijui alivuta, sijui alifanya nini, hata sielewi yule bwana. Yaani ile mpanikisho, hakuamini kile Rayvanny ambacho alichokuwa. Alikuwa anasubiri Rayvanny akosee. Umeelewa vizuri? Alikuwa anasubiri Rayvanny aboronge, labda adondoke stejini, labda afanye nini, aliamini hivyo. Hakuamini kile Rayvanny kakifanya kwa ukubwa, kwa sababu yeye hapendaki kulinganishwa na Rayvanny. Wakati size yake hata Rayvanny mwenyewe kwenye mauzo Rayvanny kamwacha. We msanii unashindwa kupromote wasanii. Msanii unasema umetoa albamu, lakini madrama, albamu imebuma, bado unaendekeza madrama. Wasanii wako mpaka leo hawasikiki, wako wapi? Wasanii wengine kama pale sijui ndo wale wasanii nani, wale vijana waliotoka kwa Kiba.
Chidi na Akili.
Wale wanajuta, wale wanajuta, sema ndo kama mkataba tu unawadhibiti, lakini katika watu wanaojuta ni wale watoto. Mkataba tu ndo unawaminya. Wanajuta, wanajuta. Yule mwingine naye wa kike ambao wamemchukua umemweka pale kawa photoshoot, si kama sanamu ya Yasmini. Yeye kazi yake kupiga picha mpya tu, hana kazi anaoifanya. Umeelewa vizuri?
Aisha style.
Yule mwingine mwana hip hop, jamani toka jamani, haya mwana hip hop yuko wapi? Maana wewe ndio unatakiwa uwapromote wale wasanii umewasaini. Haya wako wapi wasanii? Una kazi tu ya kutukana msanii, wewe unajiita msanii mkubwa, una kazi ya kuonyesha vidole vya kati, kila ukikaa vidole vya kati, mitusi unatukana mikubwa mikubwa. Nani atakuangalia kama kiojo? Watu wanakuchoka, vitu hivi vinaenda vina mwisho. Drama watu walishafanyaga huko kina Alikiba na Diamond. Yaani huwezi kuzipoteza zama za kina Alikiba na Diamond. Haiwezi, ile ni Simba na Yanga.
Stream za Maka Voice ni nyingi.
Watu mpaka walipigana, watu walitaka kuchomana mavisu kwenye ma leaders huko, mafiesta, mawapi, watu wanapigana utimu. Sasa hivi kuna utimu, sasa hivi kila mtu anajiangalia tumbo lake. Kwa hiyo kachelewa, asifosi ukubwa asiokuwa nao. Yeye akiwa hata kwenye tuzo za kugombania karanga akae, ndio tuzo zake hizo, agombanie. Alisema yeye ana shida ya tuzo. Angalia mtu alivyokuwa bipolar kichwani. Hana shida ya tuzo. Akaomba tuzo Tanzania waandae tuzo. Serikali irudishe tuzo. Tuzo gani unazotaka wewe? Kwa hiyo ina maana tuzo za kimataifa zimekushinda, unataka za ndani za mchongo.
Upenyeze viela kidogo uonekane umechukua zile tuzo. Ilikuwa Mwenyezi Mungu kashazitunuku, zishapoteaga zile tuzo. Basi na mvuto wake ulishaishaga. Hata zikirudi kazi bure. Kwa hiyo wewe tulia, pambana chitololi huko chitololi sijui chitololi. Sasa mkiona hapa sasa ndo nakuja kuwafungua masikio. Msanii anayesajili, anayewasainisha wasanii wapya. Msanii wake sana show huko machitololi sima wapi? Yes, asiende. Asiende akae kama Diamond akwenda kwa Zuchu.
Yupo Uingereza.
Anarudi bwana, sikashamaliza karibu huko. Siku mbili hizi zinaingia hapa mjini. Siku mbili hizi kitufe kinaingia. Simtenki inaingia. Kigurudumu. Kipwa ataenda. Kama anajeuri na anamuamini msanii wake Fefefe, basi amwache Fefefe aende mwenyewe kuperform. Kama atajaza uwanja. Mimi nipo hapa. Nakunya hapa mpaka huko Chitololi. Dada Deki.
Uwanja utajaa ule na Ngwanda.
Asubutu kwa uimbaji gani wa Fefefe? Fefefe mate uwanja mzima. We kuimba mchezo. Anazima muda mwingine anataka kumpiga msanii wake, anataka kumpiga na mic ya studio msanii wake wa kike. Au kwa sababu sisi tutaka kuongea, wengine sisi tumekuwa, tutaka kuongea, tutumie nguvu nyingi. Msanii wetu anatupeleka tu. Yeye ndo anatumia. Mbona aligombana na meneja yake?
Meneja mkubwa.
Meneja yake mkubwa yule wa kiume yule baba. Sasa aligombana naye.
Mambo haya haya.
Akaenda kumuomba msamaha. Mambo haya. Ngadase, wewe ubalozi uko wapi? Wa ile benki.
Uoni.
Ubalozi wa benki uko wapi? Nani anataka uchafu kama ule? Yeye akae, awalizishe wambea, watu wapate content, wapate ugali, maisha yaende, lakini wakikaa pembeni wanamcheka. Hana shughuli. Hana shughuli, shughuli yake imeisha. Yaani imeisha. Asifosi ukubwa, shughuli yake imeshakwisha mjini. Arudi akafanye surgery, aende Uturuki. Aende Turuki akapunguze ndumbo. Ndumbo na atoe ile moshi ambayo upo kule na vidudu anavyovitumia tumia vya Kinondoni pale vichafu chafu. Maana kuna visafi na yule anatumia vichafu vya Kinondoni kwa Juni.
Uko sawa sasa hivi.
Tupo South tunalega, tunapumzika
Baba anafanya shopping nini, yuko na mama. Zari anajirekodi sana na Diamond sasa hivi. Alimiss sana kumbe.
Nani?
Zari.
Zari naye alikuwa Dubai, kakimbia mbio karudi Dubai. Unajua Zari anampenda Diamond sana. Anampenda, ni mzazi mwenzie, hilo alifichiki. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuwepo kwa Diamond na Zari, na kila mtu anapenda ile kapo. Hakuna Mtanzania.